Na mtazamaji, shirika la Haki Afrika limejitokeza kuonyesha jinsi linavyoendelea kuvunjwa moyo na serikali kuhusiana na kudorora kwa amani na usalama wa taifa. Ujumbe wao ukimlenga rais kuzingatia maswala yanayodunisha usalama wa taifa, kupanda kwa gharama ya maisha na ukosefu wa ajira kwa vijana wengi ni baadhi ya changamoto zinazotumbukiza vijana kujihusisha na dawa za kulevya, jambo ambalo linachochea ongezeko la visa vya uvamizi. Walizungumza hii leo na wanahabari mjini Mombasa wakati wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya amani.
Haki Africa has noted a rise in insecurity where marauding youth criminal gangs are on the loose, and in other areas like Lamu and Tana River, terrorists continue to cause mayhem and havoc. Wananchi are living in fear, not knowing about their safety as they continue to witness insecurity levels that hinder their social, economic and political well-being.
Na tunataka kuona serikali ikiweka juhudi kuhakikisha vijana wameweza kupewa makazi, wameweza kupewa ajira ili waweze kusaidiwa wasitumie madawa ya kulevya na kuingia katika visa vya kupigana mapanga. Vile vile tunasema kwamba katika maeneo ya Lamu na Tana River maafisa wa usalama wamezembea katika utendakazi wao, na tunataka kumuona Bwana Kindiki awache tu kupiga mdomo, bali achukue hatua mwafaka kuhakikisha hao maafisa wameweza kutekeleza kazi yao.